Africans GSM rasmi ameshinda tenda ya ujenzi wa uwanja. Ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Tusubirie sasa rasmi uwanja wa Young Africans, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kweli fungu la kukosa ni fungu tu la kukosa, haisaidii kitu. Ni rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wajipange upya. Msimu huu tuna msimu ujao tuseme kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kutoa sare dhidi ya Esperance de Tunisia. Mengi yameongelewa, lakini Murtaza Mangungu nusu apigane na mashabiki wa Simba. Bana Maziku, upo vizuri?
Bwana, niko vizuri Singano, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na gurudumu la michezo kama kawaida linaendelea kusonga, tukiendelea kutazama taarifa ambazo zimeendelea kuchomoza kila siku kwenye maisha yetu ya mchezo.
Sawa, tuanzie na wekundu wa Msimbazi Simba. Kauli ambayo tunaweza tukatumia hivi sasa ni rasmi, wametoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Of course, yes. Sidhani kama kuna mtu anaamini kama Simba bado ana safari ya kwenda kufika robo finali kwa namna ya matokeo na jedwali lilivyo. Maana yake ili aweze yani sioni nafasi yote, hata nikisema labda ashinde mechi zake zote mbili anafikisha alama 7. Alama 7 ambazo kuna timu zaidi ya mbili zinaweza zikazivuka na kuzifikia. Kwa maana yake ukija kuangalia ratiba yake pia inambana, ni ngumu, ni ngumu. Anachokifanya Simba kwenye michezo miwili ni kutafuta heshima tu ya kwamba basi sawa ameshatoka, lakini sio ndo kufungwa mechi zote ambazo zimesalia. Namuona anaenda kupambana, siamini kama atapoteza mechi zote kweli mbili, huenda akashinda moja au akashinda zote au akapata sare, ila sioni kwenye kupoteza alama kwa maana ya Simba kumaliza kundi akiwa na alama moja. Naona wanaweza akapata alama 2, 3 hadi 4, lakini hazitowapeleka mjini licha ya kwamba atakuwa ameoga na kupendeza kiasi hicho. Kwa hiyo ni msimu ambao umekuwa ni mbaya kwa Simba, tusubiri kuona kwa msimu ujao, kwa sababu hata wachezaji ambao wamekuja wageni wamejaribu kutuonesha kitu kwamba wana kitu kikubwa kuliko hata ambao wachezaji waliowahi kuitumikia Simba kwa msimu uliopita. Wana kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kama ambavyo msemaji wao anasema, wanaweka imani kwa kuwaombea waweze kuwa na ulinzi mzuri, wasitupiwe mambo ya ajabu ajabu wakapotea kama wachezaji wengine ambao tuliona wakija wakali baadaye mambo yanakuwa magumu. Nadhani wajikite huko na kupambania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kimataifa Simba ndo tayari wameshamaliza mwendo, wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Tena wajipange vizuri kwenye ligi kuu, kwa sababu huenda wakashiriki shirikisho kama watu kwa serious, ushindani ulivyo kwa Azam, Young Africa, Singida Black Stars na hata timu nyingine hizi, inaweza ikatokea moja hata TRA au JKT kapenye ikamaliza ndani ya top 4. Kwa hiyo wasichukulie easy kwamba wapiganie tu ubingwa, lakini wapiganie na nafasi yao ya kwenda kushiriki kimataifa msimu ujao, wasije wakakosa kabisa ndani ya top 4 na kukosa ubingwa wa CRDB.
Kwenye matumaini ambapo unasema hapa huenda matumaini yakaibuka, ndipo tumaini linapotea. Mechi dhidi ya Esperance ukiangalia unasema mnyama ni kama anaibuka tena upya, lakini ghafla tumaini linapotea.
Najaribu kufikiria ubora ambao ameonyesha Yusuf Kagoma kwa dakika 45 za kwanza. Aliweza kucheza na kuiofa Simba kitu gani hasa ambacho Kante na Kamara wameshindwa kufanya hivyo, licha ya kwamba hapo nyuma walionekana wao ndo namba 6 bora kuliko hata mbele ya Kagoma. Lakini Kagoma kwenye mechi hii dhidi ya Esperance katoka tu kukawa na shimo pale kwenye shilingi 6. Maana yake ni kwamba ni viungo fulani ambao wanapenda kutembea na kulikimbia lile eneo, tofauti na Kagoma huwa anatengeneza kinjia chake pale pale, na ndio sababu mara kadha kuna baadhi ya walimu walipita hapa wakawa wanamweka bench kwa sababu si kiungo ambaye wanataka kumtumia. Kumbe game ya jana ama ya Esperance ndio ilikuwa inamtaka kiungo wa vile, lakini wale viungo alivyotoka Kagoma waliopewa majukumu walishindwa kufanya kazi ile. Kwa hiyo ninachotaka kuamini ni kwamba ni Simba bado ana squad ya wachezaji wazuri na hata usajili mdogo usajili wa dirisha dogo aliofanya ni mzuri, isipokuwa tu ni sijui ni mawenge ama upepo gani ulitokea. Kwa mfano kwa kila alichokifanya Alassane Kante, sidhani kama ni kitu cha kawaida kufanya back pass kwa golikipa, tena pasi fulani hivi ndogo. Ni kana kwamba unaweza kujiuliza huyu kacheza Tunisia, labda wa Tunisia wanamjua na maisha tunajuana, maisha ambayo tumepitia, huenda kuna maisha aliyapitia yanamruhusu kuweza kuruhusu mazungumzo. Walifikiwa kiwepesi sana, akatoa pasi mbovu ikazaa goli. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo vinaonesha kuna namna tu ya kuweza kukaa nao vizuri kama kuna shida na namna ya kuweza kuitatua, lakini wana timu nzuri ambayo si ajabu akawa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mbele ya Young Africa.
Sawa. Maneno mengi pia yamekuwa ni kwa namna ambavyo wanazungumziwa Murtaza Ali Mangungu kwenye kile ambacho kimetokea jana. Alitaka kupigana na mashabiki, mimi nilikuwepo pale uwanjani. Wengi wanasema kwamba kwa nini Jumba Bovu anaangushiwa Mangungu na wapo viongozi wengine Kwako ungependa ama ni nini ambacho unamwambia sasa Murtaza Mangungu? Je, ni wakati sahihi wa kuiachia Simba na yeye kuchukua
Niliwahi kuongea naye hasa, tuliwahi kufanya interview kupitia Sports Headquarter ya EFM na alikuwepo. Nilimuuliza swali hilo hilo la kwamba mkubwa, unaonekana kama wanasimba hawakukubali. Inafikia hatua wanafika mbali, wanatamka maneno ya ajabu ajabu juu yako, ni mzee, ni mtu wa makamo, una familia nyuma, familia inakuchukuliaje na ambavyo wanakuwa Simba inakuwa attack sana kupitia mashabiki wake? Huoni kuna haja wewe kupumzika kama ambavyo alifanya Swedi Nkwabi? Sasa bahati isiyo nzuri ama ni nzuri, jibu alilonipa lilikuwa short sana. Akanambia, wewe nawe ni mmoja wa watu wanaotaka nitoke. Sasa mimi na Simba wapi na wapi? Maanake nilikosa jibu na mwendelezo wa swali langu. Nikaona okay, kumbe kwa maana ya father anapenda kuendelea kubakia pale, anatamani labda ifikishe Simba sehemu sahihi, lakini mashabiki wa Simba ama wanachama baadhi ndio ambao hawamwamini. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema anaonewa kwa kile ambacho kinaendelea. Of course kufikia hatua kwenda kumzodoa au kwenda kumwataki moja kwa moja physical ni makosa makubwa sana kwa kibinadamu. Huu ni mpira tu, kuna maisha baada ya mpira, lakini naye pia ni binadamu, sio kwamba anapenda Simba ipitie mapito haya ambayo anapitia. Kwa hiyo kuna mistakes zinatokea labda bila yeye kujua au yeye anajua ama ziko juu nje ya uwezo wake, na ila japo naamini kuna nyingine ziko ndani ya uwezo wake. Mimi huwezi kuniambia hadi wanachama wote ama mashabiki, iko kikundi kichache cha mashabiki wanazidi 10, unajua. Wakishazidi 10 kwangu mimi naona gani wengi hao watu. Kama ni kiongozi ukishaona watu zaidi ya 10 wanakukataa, manake kuna shida mahala. Nafikiri busara itumike kwake yeye kuamua kuachia ngazi ili aweze kuachia wengine waweze kusonga mbele. Aweke imani ya kwamba yeye amefanya mema, licha ya kwamba watu wanajifanya vipofu hawayaoni, hebu atoke pembeni, atakaye kuja aweze kuteseka na baadaye watu wamkumbuke kama kweli alikuwa anapambana kwa kadri ya nafasi yake, lakini alishindwa kuisafisha Simba. Nafikiri na hata nikikutana naye face to face nikamwambia, mzee wangu, kwa heshima mimi ningeomba tu staafu ama upumzike, kwa sababu wanakukosea vijana. Vijana wakikukosea, sisi wengine vijana ambao tunakubali kazi zako tunaumia. Kwa hiyo sasa wengine tunaanza kuumia baada ya kumuona mkubwa na anasumbuliwa sumbuliwa. Kwa hiyo mimi nadhani angestaafu kwa heshima na angewachia watu wengine kufanya kazi. Ukija kumjaji, tukirudi kwenye uhalisia, sijui macho yangu yanaona, utanambia pia Singano, lakini kwenye uhalisia mimi sijaona mambo makubwa ambayo yamefanywa kwenye uongozi wake. Nikasema wow, this is fantastic. Mimi sijaona binafsi.
Ni kwamba hakuna mafanikio ambayo aliyaleta Mangungu ndani ya Simba, ndicho ambacho unamaanisha?
Sijamaanisha hivyo, huenda yapo, lakini nimesema kwamba Singano, ukinifumbua macho niambie, hata ukinipa mtihani kwamba nioneshe kitu kikubwa alichokifanya ama kilichofanyika, maana sio mtu mmoja ambaye anaiongoza Simba, kilichofanyika kwenye uongozi huu ambao uko madarakani, kikubwa ambacho utasema wow, hakuna. Mimi sijakiona kikubwa, yani ninavyoviona, pengine hata mimi ningekuwa kiongozi ningevifanya, yani vya kawaida, umeelewa? Ku maintain kuingia robo finali kimataifa, of course ni kongole, lakini ni timu ikishaingia mara moja unaweza kuendelea kuingia kwa sababu DNA inaanza kuunganika, hata kama una timu mbovu, mipango ukishajua. Lakini sasa okay, ushafanikiwa lile, una nini cha ziada? Una basi tupe ubingwa, huleti. Mpige mtani, umpigi. Manake usajili basi wachezaji wakubwa tuone kuna namna wamefeli, lakini waleta wakubwa, wanaleta wachezaji ndio kina hawa, wanatimuliwa baada ya nusu msimu tu wanaondoka tena. Msimu huu wanasajiliwa wachezaji 7, tena dirisha dogo msimu wachezaji 10, dirisha kubwa 12. Timu haiko hivyo she. Manake utanambia okay, Mangungu asajili, wanaosajili ni kina fulani, lakini ile timu ni ya wanachama. Simba haipo kwa ajili ya bodi. Timu ya Simba ipo kwa ajili ya wanachama. Maana yake kiongozi wa wanachama, mwakilishi wa wanachama ni mzee Mangungu. Mangungu ndiye ambaye anatakiwa atumie hisia za wanachama wenzake huku kuweza kuhakikisha Simba inakuwa imara. Maana yake sasa ana nguvu ya kuweza kuwatikisa hata hao bodi, kwa sababu ana backup ya watu wenye timu yao ambao ni wanachama. Maana yake lolote analoliona baya linafanywa na bodi, yeye ana nguvu ya kulitikisa kimya kimya, wakanyoka. Ikishindikana kimya kimya, atuite si waandishi wa habari, alitikise, wataondoka kama ni kweli wanazingua. Ikishindikana, fikisha basi taarifa kwa wanachama wenzako, onekane kweli unafanya kitu. Ila hawa wanachama hawaoni feedback kutoka kwa mkubwa. Yani hatoki akazungumza na wanachama, basi ita hata vikao na matawi, ongea nao, waambie yanao kusibu huko, unafungua tu vikao na kufunga, upewi namna ya kuweza kuipush, kuipambania Simba. Hicho mimi nadhani ndicho wana Simba labda wanachokidai kwamba sawa, upo pale hufanyi kitu, upewi nafasi, umewekwa nyuma, kuna watu wamekuwekea mipaka.
Rudi tuambie, tuaminishe kama kuna hiyo mipaka ili watu wajue wanafanyaje kuitetea timu yao. Sasa ukirudi kwa wanachama tena unawajibu shortly. Ukienda kwa hao ambao unasema inasemekana, maana sijasikia kinywa chake kikisema anaangushwa na bodi. Manake ukifuatilia tena kwenye bodi, watu wa karibu na bodi wanasema ndio wanaokwamisha mambo. Sawa, wanakwamisha mambo, nani wa kuwapush mambo yaende? Ni mzee Mangungu. Manake kama anashindwa kuwapush mambo yaende, aamue maamuzi ambayo ya kuweza kuweka mambo yakawa sawa, akakaa pembeni na mambo mengine akaenda. Ninaheshimu uwezo wake na nafasi yake ndani ya Simba, lakini tukija kwenye uhalisia kwamba sasa okay, nitoe Fountain Gate, nivishe Usimba, mimi niwe shabiki wa Simba, nitauliza maswali magumu kama hayo. Umeelewa? Sitofika kumwattack physically, sitatumia lugha chafu kumchafua, yani nitahitaji tu tuzungumze kama mwanachama au shabiki. Lakini sasa wanachama na wao wanakosa lugha nzuri ya kuweza kuzungumza na kiongozi wao, ndio maana anapishana pishana. Lakini ukiangalia timu nyingine huku mambo yametulia na anaendelea. Ndio maana nikajitolea mfano, sisi Fountain tuna imani na rais wetu Makau, mambo yanaenda. Timu hata icheze playoff ikaribia kushuka daraja, tunajua mfumo, timu ipo kwenye system inajitafuta, ikikaa sawa itanyoka.
Maisha mengine yanaenda. Sawa, hii michezo miwili ni kama imepoteza sasa ladha, tunaweza tukasema, ama mvuto umepotea.
Kwa Simba. Simba haijapoteza mvuto. Simba bado inavutia, tena inavutia kweli kweli. Ni kama kigoli mdogo ambaye hukumuona muda mrefu, umeenda kumtoa kijiji fulani hivi Singidani pale akiwa amenyoka, kwa sababu asikudanganye mtu Singano akakwambia eti Simba imechoka, haivutii kwa namna inavyocheza, haina sijui ladha. Huyo ni muongo. Simba kuanzia kipindi cha pili kwenye mechi ya Tunisia kule ilianza kuvutia pale, ilicheza mpira mzuri sana licha ya kwamba matokeo yalikuwa si rafiki. Sasa kuna namna ya, kuna watu ambao huwa wanaangalia zaidi matokeo, alama tatu. Kuna kina sisi ambao hata timu ikipigwa 10 ile unaona kabisa mbona patterns zinaonekana, yani kuna wachezaji mbona wanacheza wana kitu, ila kuna experience, labda kuna vitu fulani vinatokea ndio maana wanafungwa, lakini mpira unaridhisha. Simba ya kipindi cha pili kule Tunisia ilicheza mpira mzuri, mashabiki wengi naamini hata mimi macho yangu yaliridhika kuona mechi ya jana wakatoa sare, nimeridhika. Ni makosa tu madogo madogo kama hayo ya Kante. Sasa kama kosa la Kante hayo unaenda kumtukana vipi Mangungu? Yaani Mangungu ndo alipiga back pass kwa goli kwa adui? Sio kweli. Kwa kuna namna tu wao wanafanya mistake zao wenyewe binafsi wanachama wa klabu ya Simba. Sasa ndio maana nataka kusema ukiacha mistake ile ya aliyoifanya Kante, ukiacha mistake ambayo ameifanya Ture na mdogo wetu Kibabage, wote kwa pamoja kwenda kumkaba mchezaji mmoja tena kwenye engo moja, ni makosa. Hata mimi nakuchekecha kwenye ubora wangu, kawachekecha kaingia ndani kashuti kamba. Kwa hiyo kuna vimakosa makosa fulani hivi vidogo vidogo ambavyo vinajengwa, ama uhalisia ni kwamba vyote vinatokana na timu kutokukaa kwa muda mrefu. Huenda kuna lugha ilishindikana kuwasiliana kwa Kante, Rushine na golikipa, ndio maana ikapigwa ile back pass ya ajabu. Huenda ilikosekana communication nzuri ya Kibabage na Ture, ndio maana wote wakajikuta wameenda sehemu moja na akawachota akawabeba wote pamoja, yule bwana mshambuliaji kaenda kufunga kamba. Kwa hiyo ni mawasiliano ambayo yalikosekana kwenye mechi ndio aliyoiadhibu Simba, na mawasiliano hayo yanatengenezwa baada ya timu kukaa muda mrefu, kuzoeana wachezaji, kujuana na kuweza kufanikisha. Kwa hiyo mistake tu za usajili mpya zilizotokea, lakini na imani na Simba anaweza akashinda hata ugenini. Yaani mimi naamini Simba anaweza akashinda mechi yoyote, hata Ahly hawa Simba anaweza akawafunga kama tu atapata muda mmoja hata wiki fulani hivi ya kutulia, anakufa Ahly.
Tumezungumza hapo, tumalizie na wananchi Young Africans. Mara baada ya kutangazwa.